On paper, in case of 19 minutes, advantage utampa Muembe Makumbi kwa performance bora aliyokuwa nayo na wachezaji bora ambao yuko nao. Lakini hapo hapo kwenye wachezaji bora anaondoka kwa against kwa sababu leo KVZ inacheza. KVZ na JKU ni big match kwa upande wa KVZ.
Kuna wachezaji ambao wanatumika kwenye hivi vilabu, si ndio?
Kuna wachezaji. Yes. Sasa ukitoka hapo, waathirika wakubwa wa mchezo wa KVZ na JKU ni waathirika Muembe Makumbi. Endapo kama boss wa KVZ atawahitaji wachezaji wote awatumie, na muda labda fixture iwe rahisi, yani ile itokee mechi imemalizika Mao saa 12, kuna gari pale ya Diga linawasubiri wawapeleke Mao.
Wakapiga mpungi nyingine.
Yes. Leo asubuhi kwenye kipindi cha Pambazuko nilikuwa na Ikram alinipa historia moja. Maeneo ya kwao kulikuwa na timu inaitwa Minyambuko.
Minyabu?
Minyambuko. Sasa kuna timu alikuwa anaichezea zamani ikamkataa, akaachana nayo. Akaja town akapata timu. Hiyo siku timu yake ilikuwa anacheza Mao saa 7. Alafu Minyambuko ambayo ndio timu yake mpya inacheza saa 10. Na yeye ni star wa mchezo. Yaani kwao ni star, yeye ndio captain. Sio nipa mzuri. Mechi inapigwa Bungi. Mechi inapigwa saa 10 kamili. Itakuwaje? Na hapa game inamuhitaji. Sio nipa saa 7 hadi saa 8 tayari hapo tutasema kipindi cha kwanza kimeisha.
Cha kwanza kimeisha hapo.
Unaenda kipindi cha pili kinaenda saa 9. Haujanywa maji, hujafanya haujatafuta usafiri.
Hujafanya chochote.
Bahati nzuri usafiri ukawa unamsubiri nje. Nje pale Mao, amemaliza tu mechi akaingia kwenye gari, star anawahi kupiga mechi Minyambuko FC maeneo ya Bungi.
Mbungi nyingine.
Akaenda akaitetea timu akapata ushindi. Sasa inawezekana leo ikawa rafiki kwa upande wa Muembe Makumbi kama itatokea hii scenario kwamba KVZ kama wachezaji wao, tunazungumza wachezaji kwenye siku ya mechi ya KVZ Day, tulisikia viongozi wanasema wachezaji 8 wa KVZ, Said Shamuna anasema wachezaji 8 wa KVZ wanacheza Muembe Makumbi combine. Situation farm kuna Tiote sasa hivi yuko injury, Ika goalkeeper tumemuona hata good performance aliyokuwa nayo mchezo uliopita.
Yes, kina Tiote.
Michael Joseph Goodlove ambaye ndio second top scorer wa PBZ Premier League yupo kule.
Michael Joseph.
Samson Kwakwala ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kulia, wa kushoto, ana good performance kwenye timu. Yani ubora wake upo kiasi kikubwa, namna ambavyo kwenye speed skills alivyobarikiwa kwenye mchezo, yeye anaweza kukuathiri kwa namna yoyote ile. Sasa hawa wachezaji tukiwataja, Ika kwenye eneo la goalkeeping ndio yupo uwanjani KVZ sasa hivi. Solution mzuri.
Na Suleiman Saidi ndio hayupo. Kwa hiyo hatujajua shughuli inaweza ikageuka vipi
Sema Saidi hayupo.
Kwa hiyo sasa ukirudi kwenye factor ya kusema hawa wana ubora, kikosi bora, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wabora kwao, unaweza ukawakosa, au kama watawatumia labda itokee vitu vya kubahatisha, kwa sababu huku ndio wamekuwa waajiriwa KVZ.
KVZ.
Maana yake ndio kuna nafasi kubwa ya kucheza, ndio kwenye kazi mama.
Huku ndio kwenye kazi mama. Yes.
Au viongozi wacheze karata ile moja, wote wa marafiki, basi sio kesi.
Waache vijana wafanye kazi.
Waache vijana kwa hiyo ndio mchezo muhimu. Hii ni ligi, ni marathon, tutakuwa na michezo 29, tutapata matokeo positive. Kwa hiyo kwenye upande wa Muembe Makumbi nilikuwa naiona mwanzoni kama inaingia uwanjani kama wastani wa asilimia 60 au 55.
Wakati